Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya
Ndugu wakulima, wanachama wa NISHIDA na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa NISHIDA na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.
Nimeomba kusema sisi tuliofika tuwe mabalozi kwa wengine ambao hawajafika, kwa sababu sisi tutakuwa tumeshaelewa, basi tuwaeleweshe na wenzetu ambao watakuwa hawajafika. Niombe kusema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kama alivyosema mtendaji. Kwa hiyo tuzingatie sana yale yanayotakiwa tuyafuate ili kuhakikisha kwamba tufanye uchaguzi wetu tarehe 27 mwezi wa 11 ukiwa wa huru na wa haki, na kila mmoja awe amewajibika. Yule mwenye sifa ya kugombea manake anatakiwa agombee. Tunaofahamu wana sifa za kugombea tuwashawishi wagombee. Lakini niombe kusisitiza, ni lazima tuwashauri, tuwashawishi viongozi bora, sio bora viongozi tukulingine baba. Tuwashawishi au tuwachague viongozi bora, sio bora viongozi. Tukisema bora viongozi, tutakaochelewa maendeleo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo niombe sana kusisitiza hilo, na nadhani tutakuwa tumeshaelewa alivyosema mtendaji, swala la kujiandikisha ili uweze kuwa na sifa ya kuja kupiga kura. Tumeshafahamu kwamba itakuwa kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi? Tumeshafahamu. Haya. Kwa jamani, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 ndio muda wa kila mmoja kwenda kujiandikisha mahali atakapopigia kura. Tukulinginewa. Tumeelewana eh? Tarehe 11 mpaka tarehe ngapi? 20. Lakini tusiumize vichwa sana kuyashika haya yote. Utaratibu wa halmashauri yetu ya mji wa Njombe tumetoa nakala za kutosha za kuhakikisha kwamba kila kitongoji matangazo yale na miongozo yote iweze kubandikwa. Naamini kabisa imeshabandikwa. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa, ananiambia tayari ameshabandika. Ndio hayo makaratasi mnayoona hapo. Kwa hiyo tupitie na kusoma kwamba tarehe kwa tarehe mpaka itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 ambapo ndio itakuwa siku ya kupiga kura. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ni zile sifa alizosema mtendaji kata. Lakini muhimu zaidi ni hii tarehe 11 mpaka tarehe 20. Usipojiandikisha ndugu yangu, hutakuwa na sifa ya kwenda kupiga kura. Tumeelewana vizuri hapo jamani? Nimeeleweka vizuri eh? Basi imani yangu ni kwamba kwa kuwa kalenda, ratiba yote ya kuanzia sasa mpaka siku ya uchaguzi zimebandikwa kila kitongoji, basi tuhakikishe tunapita kuzisoma. Lakini msisitizo wetu ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunawachagua, tunawashawishi wale wenye sifa ya kuwa viongozi bora, wenye sifa ya kuwa viongozi sio bora nyewapo kulingana kiunofu. Tunataka kata Utalingolo sasa itakapokwenda iwe inakwenda vilivyo. Tumeelewana jamani? Sasa kwa sababu tunasema ni muda wa ni mwaka wa uchaguzi, tunachohitaji ni utulivu na amani na ushirikiano. Kwa hiyo sasa hivi jamani, Mambo yetu yote tuyaelekeze kwamba ni mwaka wa uchaguzi. Mambo mengine tuyaache, tupunguze, lakini tufikirie mambo ambayo yatatufanya tuunganishe wote, ili makusudi tunapokwenda kufanya uchaguzi tufanye uchaguzi wenye uhuru, haki na amani. Hapa kwenye amani ni jambo la muhimu sana tukasisitizana ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi vizuri. Sasa kwa sababu mtendaji alishazungumza kwa muda mrefu, mimi naamini niongezee kwa kiasi hicho ili tuhakikishe kwamba kata yetu ya Utalingolo na eneo letu hili la hapa Nole ambalo nyinyi mnatamani na mnataka kiwe kijiji, tuhakikishe kwamba tunakuja kufanya uchaguzi vizuri. Ndio hiyo mtatoa picha na sifa ya kwamba kweli Nole sasa tunataka kijiji. Vijana nafikiri mpo, vijana mpo, vijana mpo, vijana mpo. Basi niwaombe sana, yule mwenye umri ambao tayari umeshafika miaka 18 na kuendelea, tujitokeze kuhakikisha kwamba tunajiandikisha ili tuweze kuja kupiga kura, ili tuweze kuwachagua au na wewe uweze kugombea. Maanake unaweza kujisahau mtu hapa, yeye ana nia ya kuja kugombea alafu asijiandikishe, tayari tumekosa sifa. Kwa hiyo niwaombe vijana muhamasishane kuhakikisha kwamba mnajiorodhesha kwenye ile daftari ili muwe na sifa na haki ya kupiga kura na kugombea. Hapo vipi jamani? Pameeleweka vizuri? Kama ningekuwa ni shemasi hapa upadre naweza nikapata? Naweza nikapata au bado bado? Ndipata eti? Ah, bado bado. Haya, sasa anaposema bado bado yuko sahihi. Maana kuna jambo anakuwa hajalielewa, itafika kipindi ili makusudi tuweze kuulizana, kueleweshana, alafu tunaondoka wote tukiwa bamba. Tunaondoka wote tukiwa. Basi mimi niwashukuru sana. Basi tutumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa Nole tujikite kwenye haya tuliyozungumza ili kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi wetu vizuri. Lakini mjipongeze kwamba ni kata ya kwanza ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe kuanza kuhamasisha na kutoa elimu.
Mwaka huu uchaguzi utafanyika kwenye vitongoji vyetu. Yaani watu wa Nyimbi watafanyia uchaguzi kwenye eneo lao, watu wa Ujindile watafanyia uchaguzi kwenye eneo lao, na kitongoji kingine kingine kingine, kila watu kwenye eneo lao. Hatutakuwa na utaratibu ule. Miaka mingine kama mtakumbuka, najua mlio wengi mnakumbuka, 2019 tulijiandikisha kwenye vitongoji, lakini siku ya uchaguzi wote tulienda kupigia sehemu moja, si ndio jamani? Lakini safari hii serikali imesema hapana, hawa wananchi wana majukumu mengi, wana kazi nyingi, tunawapelekea huduma hii kwenye kitongoji chake huko huko anakotoka, kwenye kitongoji chako huko huko ndiko uchaguzi utakakofanyika. Kwa hiyo tuone sasa taratibu, ni nani anatakiwa kujiandikisha kwenye uchaguzi huu. Kanuni zinasema, moja, mtu ambaye anatakiwa kujiandikisha kwenye uchaguzi huu awe raia wa Tanzania. Kwa hiyo kama sisi tunajua kabisa mtu huyu kwenye kitongoji chetu ni mpita njia, haruhusiwi kwenda kujiandikisha kama sio raia wa Tanzania. Lakini mimi na imani kwa eneo letu hili, sidhani kama tutakuwa na wageni wa kutoka Malawi, Msumbiji, sidhani hicho kitu. Awe ni mkazi wa kitongoji husika, awe ni mkazi wa kitongoji husika, awe ni mtu ambaye kitongoji, wanakitongoji wote mnamjua na ni mkazi wa kitongoji hicho, wala sio mgeni, ni mkazi wa kitongoji husika. Nne, awe na akili timamu. Awe na akili timamu. Kama ana tatizo la akili, maanake hana sifa za kujiandikisha kuwa mpiga kura. Awe na akili timamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ni sifa mojawapo ambazo inatakiwa mtu wa kupiga kura awe nazo. Kwa hiyo hizo tumeona hizo ni sifa za kujiandikisha. Hebu tuone sasa sifa za mpiga kura.
Hizo ni sifa za nani? Za mtu kujiandikisha. Sasa tuone sifa za mtu ambaye anatakiwa kwenda kupiga kura. Moja, anasema awe ni raia wa Tanzania. Pili, awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Tatu, awe ni mkazi wa eneo husika. Nne, awe na akili timamu. Na tano, awe amejiandikisha katika daftari la wapiga kura. Yaani siku ya uchaguzi ikifika, wewe hujaenda kujiandikisha, ukifika pale hutaruhusiwa kupiga kura kwa sababu jina lako litakuwa halimo.
Asubuhi mpaka saa 12 jioni. Muda wa siku ngapi jamani? Siku 10. Kwa hiyo saa hizi ni msimu wa kilimo, unaweza wewe ukaangalia. Asubuhi unaweza ukaenda shambani ukafanya shughuli za shamba, lakini ukaangalia muda gani uende ukajiandikishe. Sawa jamani, tutumie vizuri hizo siku 10. Mara nyingi wengi siku za mwanzo huwa tunapuuzia, ikifika siku ya mwisho ndo tunaenda kujazana kwenye kituo. Sasa unaweza ukajazana ukashangaa saa 12 imeshafika. Ikifika saa 12 haijalishi kuna kundi kubwa kiasi gani ambalo bado halijajiandikisha kwa mujibu wa sheria, ikifika saa 12 zoezi inabidi liishie hapo. Kwa hiyo tujitahidi tutumie vizuri hizo siku 10.
Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya.
Ndugu wakulima, wanachama wa NISHIDA na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa NISHIDA na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.